Nicheke, nicheke kweli, mie ndo nilomfanya mzee Mbega awe vile, kwa sababu alinidhulumu kiasi changu cha pesa milioni 1, tena hakutaka kunilipa, ndio maana nikaamua kumfanya vile. Lakini kwa sababu nyie mmekuja leo kunilipa pesa zangu, mie nitamrudisha, lakini itabidi mlipe na fidia, kwa sababu pesa zangu zimekaa sana kwa mzee Mbega.
Huyu mzee ana roho mbaya, mateso yote aliyompa babangu mzee Mbega, ila bado tu anahitaji fidia.
Anyway, usijali kibibi, tutampa tu pesa yoyote anayoitaka ili mradi mzee Mbega awe mzima. Hasara roho nyie vijana, fanyeni maamuzi ya haraka nimsaidie mzee Mbega. Sawa mzee, unahitaji kiasi gani cha pesa labda ili uweze kumsaidia mzee Mbega? Mie nasemaje, ile milioni ya kwanza yazaa milioni ya pili. Kwa hiyo mimi nipewe milioni 2 ili niweze kumsaidia mzee Mbega.
He, huyu mzee jamani ni roho mbaya kwa kweli. Yaani mateso yote aliyompa yale mzee Mbega, ila bado haridhiki. Anataka milioni 2 kabisa.
Usijali kibibi, milioni 2 si mali kitu kwangu, ni pesa ndogo sana hiyo. Nitampatia, atamsaidia mzee wetu mzee Mbega. Mzee, nitakupatia hizo milioni 2 keshi sasa hivi hapa. Kijana, waonekana una pesa nyingi sana weye, ila si mbaya, nipatieni hicho kiasi changu cha pesa nimsaidie mzee Mbega.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold.
Ulienda wapi wewe mwanaume? Si nilikwambia ukitaka kutoka hapa ndani tunatoka wote, tunaongozana. Ulienda wapi? Nataka uniambie.
Baby, nilienda tu hapo kitaa kwa washikaji one time.
Acha uongo, usinidanganye. Mungu anakuona. Unatoka kwa yule kimada wewe. Wewe usikii. Yaani kwa nini hutaki kuridhika na mimi? Nimekwambia tulia hapa ndani, kila kitu nitakupa unachokitaka wewe. Kwa nini hutaki kunisikiliza lakini?
Baby, unajua mimi nimetulia sana sasa hivi na sitoki huko ambako unafikiria wewe. Natoka zangu hapo tu kitaa. Nilikuwa napiga story na washikaji zangu.
Sasa sikiliza, ujanja wa nyoka nyasi. Mimi najua dawa yako ni nini. Sasa kwa taarifa yako, mimi tayari nishaanza kugawa kadi za mwaliko wa harusi yetu. Mimi na wewe unanioa. Usinitolee macho hapa kama unavalishwa pete ya uchumba. Unatakiwa uelewe nilichokwambia kwamba jiandae, nishaanza kugawa kadi za mwaliko wa harusi yetu.
Sasa baby, mbona imekuwa haraka hivyo? Imekuwa haraka sana.
Sasa unataka nichelewe ili uendelee kunichiti na vimada wako? Mimi tayari nishaweka mipango yangu na hairudi nyuma hiyo. Kitu ni mbele kwa mbele.
Nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care.
Zumbe, naona umerudi tena. Umerudi tena kwa mganga. Nahisi dawa yetu imekwenda kama vile tulivyopangilia. Swadakta bwana mganga, swadakta, nashukuru sana. Mambo yamekwenda kama tulivyopanga. Yule bwana tayari amesharudisha kiasi changu cha pesa milioni 1. Tena kalipa na fidia, kalipa mbili kabisa. Sasa tumrejeshe katika hali yake kawaida, maana tayari kama ni funzo ameshalipata, hawezi kuja kurudia tena kufanya huo ujinga. Tena kijiji kizima kimepata funzo kwamba Zumbe si mtu wa mchezo mchezo. Hilo ni funzo. Hapo hakuna mtu yoyote atakaye kudhulumu pesa mzee Zumbe. Sasa twamrejesha huyu bwana Mbega arudi katika hali yake ya kawaida. Utarudia kusema haya maneno kwamba Zumbe namrudisha Mbega katika hali yake ya kawaida. Mie Zumbe namrudisha Mbega katika hali yake ya kawaida. Hapo sasa Mbega amerudi katika hali yake ya kawaida.
Right there on top of the moon.
Nakushukuru sana mke wangu, tena nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu atakulipa. Umenisaidia, umekuwa na subra, haukunikimbia. Licha ya matatizo yangu umeishi na mimi hapa mpaka leo nimepona.
Usijali mume wangu, mimi nipo kwa ajili yako siku zote.
We could sit and do nothing. I wish we were bold.
Wanangu, nawashukuru sana nyie. Isingekuwa nyie sijui mie ningekuwa wapi Mbega. Mmenisaidia.
I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay.
Mume wangu mzee Mdoe, hivi unakumbuka kwamba harusi ya binti yetu mwana harusi ni kesho kutwa?
Nakumbuka vizuri Bi Hadija kipenzi changu, ni kesho kutwa kweli, na itabidi sasa tupange safari twende mjini.
Kweli kabisa mzee Mdoe, itabidi tufanye maandalizi mapema. Hodi hodi hapa.
He, kijana yetu Mpemba amekuja, atakuwa ametufuata sisi twende harusini. Karibu sana Mpemba.